Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa unaovutia. Nafahamu shule zimefungwa, wako ndugu na jamaa wanatamani kutoka kuja Dar es Salaam kuwatembelea ndugu zao. Ninaomba kupitia kipindi hiki kuwaombea radhi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuwaombea radhi ndugu yako ambaye amekuomba uje umtembelee lakini kakataa. Nakusihi pia kupitia ombi langu ya kwamba kwa kipindi hiki ni vyema tukakubali kubaki katika maeneo yetu tuliyozoea. Kama huna sababu yoyote ya muhimu kusafiri nje ya mkoa wa Dar es Salaam au kutoka mkoani kuja Dar es Salaam, na kusihi na kukuomba ubaki hapo ulipo. Nitumie fursa hii kuwaombea radhi ndugu zenu wote walioko Dar es Salaam ambao wamewazuia msije Dar es Salaam. Msiwaone kama wana roho mbaya wanawapinga msije kuwatembelea, bali wanawapendeni na kuwalinda na maisha yenu. Ni vyema tukazingatia kuepuka safari zisizokuwa za lazima, safari za kusalimiana, za kutembeleana, za kujuliana hali. Tumieni simu mlizonazo ili kuwalinda muwapendao na kujilinda na nyinyi. Tukifanya hivyo, si tu kwamba tutakuwa tumepunguza maambukizi haya, bali tutakuwa tumepunguza pia usambazaji wa maambukizi haya yasiyokuwa na tija. Yule anayefanya kazi afanye kazi kwa bidii huku akijilinda, lakini yule ambaye hana kazi ni vyema akabaki katika makazi yake, asiwe sehemu ya kuambukiza. Kwa watoto ambao wamefunga shule, ni vyema mkabaki majumbani badala ya kuzurura na kuanzisha michezo isiyokuwa na tija ya kukutana mitaani na kwenye vijiwe na hatimaye kuleta hatari kubwa zaidi. Lakini wewe baba na wewe mama, ni wajibu wako kumlinda mtoto. Na pale mnapopata taarifa ya kwamba jirani amepatikana na tatizo la corona, si vyema kurekodi na kuanza kusambaza vikripu visivyokuwa na sababu. Tulieni, zingatieni masharti ya afya, tujilinde na tuwalinde tuwapendao.